Sana mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, matumaini yangu ni mzima afya pote ambapo unatufuata. Juma J Juma Masuku, sauti ya nabii na unguruma kutoka nyikani. Kwa nyuma kamera ni Pepe Wewe Wilonja. Nakukaribisha rasmi kwenye kipindi hichi cha muziki na burudani ambapo siku ya leo tutakuwa na Jesus. Yes, na watu wanapenda sana kumuita hivyo Jesus kutoka Goma, ambayo tutakuwa naye hapa siku ya leo katika kipindi hichi cha muziki na burudani. Utakwenda kumsikiliza mwenyewe kwa kazi zake na vile ambavyo amejiandaa kwa ajili ya show za hapa mjini Baraka ambayo alifanya Jumapili na show zingine ambazo atakwenda kufanya huko kijijini Misisi. Acha tu nikupe mkao wa kula kwamba mambo mazuri siku zote hataji haraka. Napiga saluti na kukaribisha rasmi katika kipindi hichi cha muziki na burudani. Kama nilivyokujuza mpendwa mtazamaji, hapa tulivyokwenda kwanza, nilikwambia kwamba tutakuwa na Jesus, yani tunasema Yesu. Ni anatoka hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na tuko naye kwa sasa. Ndugu, jambo.
Jambo.
Asante sana. Unajisikia kufika kwetu Baraka?
Nafurahi, nafurahia kabisa maana wanipokea vizuri kabisa.
Ndio, asante sana, na imani kwamba tunaanzia kwako samedi au kuonekana mprestation na bado wamingi sana walikuchunga pale. Bon, qu'est-ce qui ne va pas, nini ilikuzuia usifike samedi?
Unajua kwenye mahali nilipokuwa na kufika hapa iliomba vitu vingi kabisa ambavyo vilinizuia nisifike, ndio hiyo, ila ni kwa uwezo wa Mungu nikafika, vitu vikakuwa vizuri.
Ndio. Asante sana. Labda kwa watazamaji wetu wako wanakuangalia sasa, wangependa wakujue bien. Watu wanasikia wanakuita Yesu, hilo ndio jina yako ya kweli ama ni jina ya nani ya kazi?
Ni jina ya kazi watu wanipatia hayo. Jina ya kazi ni Viki Victoire, jina ya natumikisha kwa TikTok ni Richmond.
Ndio.
Batu wananipatia jina ya Yesu. Sio gisi nilikuwa navaa.
Asante sana. Bo. Na sasa unafika Baraka, ulipreste jana dimanche, nini ilikumarke sana musho? Ilikumarke sana musho mbatu ya Baraka?
Unaona nini? Entre
Andre.
this one. Karibia maana nilifika usiku, kanibidi ninayo pale pale nikaenda preste.
Ndio.
Alafu nilikuwa ningana mchoko. Ile entre nilifanya kwanza nijikute kawaida tu.
Kawaida.
Sasa niliingia nikajikuta kabisa move inaingia mimi.
Watu walikuwa na hamu mingi sana kukuona.
Ndio.
Asante sana. Bo, mu kariere yako na vile gisi una huku unakuwa unatumika, batu wangependa wajue support yako sana ya kabambi inatoka mambo gani? Unajisupport wewe peke ama huko wengine watu wanakuwa wanakubeba?
Yaani najisupport na kwa wengine wananibeba.
Wanakubeba.
Ndio.
Wengine watu walifurahia kazi zako na wanakubeba.
Ndio naendelea furahia support ndugu yangu hivi.
Bo, Vicky aka Jesus, unafika kwetu mazingira yenye iko sasa hivi unaiwa situation actuelle ya pays yetu pia haiko bien. Bo, na unaiwa kama huko kwetu kuna waka hivi hapa pala pale unavisikiaka ndio.
Ndio.
Nini sasa iliweza kupusia wewe uweze ufike huku kwetu utake situation haiko ya mzuri?
Kitu ya kwanza ilibidi tu kwanza nikuje, maana njoo ya mara kwanza yangu nilikuja kufanya show Ingamo.
Show ama ndio mara ya kwanza kufika
Njoo mara kwanza kufika Baraka.
Baraka?
Ilibidi nikuje, maana tulielewana, tulitaka kuja mwezi kama wa pili kama tatu hivi. Alafu vitu vikaanza, ikabidi tuache kwanza. Lakini ndio vitu tena vikakuwa tena nguvu, ilibidi tu nikuje, maana walikuwa washapanga vitu depuis zamani. Hakuna kitu nilikataa. Ndio hivyo.
Na imani kwamba hamtaishia hapa Baraka. Urutaki watu wa mingi hapa Baraka na sehemu zingine wanapenda mwende mburudishe. Tuko na nafasi za mingi za mingi sana. Wanafungula fungula vitu ya mingi mingi, wanaweza penda tena mrudie tena mburudishe hapa Baraka. Sio kama unajipanga haya tena utarudia kuburudisha hapo kutoka huko kwenye utaenda.
Ukipatikana kazi narudi.
Yaani
Ukipatikana cha kumi bwana, natafuta cha kumi.
asante sana. Asante sana. Hivi batu ya Misisi sasa wajiandae namna gani? Maana balishtuka kidogo sana kukuona samedi. Samedi hapa kukuona wakasema peut-être leo tipe akufika. Bajipanga haya sasa, unawaambia nini watu ya Misisi sasa?
Yaani bajipange kikweli.
Wajipange sana.
Tena nakuja kuchukua chakula cha baba. Lazima atafuta hata cha kumi cha baba. Si unajua tena. Kilichokuwa duniani lazima kiwe mbinguni, matoleo.
Hiyo matoleo.
Ndio. Yaani siku hiyo lazima tufurahi, tucheke, yaani tusahau kwanza shida zimoja zimoja hivi.
Tunaelewa Kongo yetu lakini.
Ndio.
Asante sana watazamaji na watu wa Baraka wanafurahi sana kukia kwa watu psikozi yenye tulikuwa unaelewa kwa mabali kunalia saa yote nini, lakini presence yenu kama mimi inakaa kutuconsoler kwetu. Tunasema kwanza Mungu awabariki.
Okay.
Aka Jesus, batu waweza watumisha Mungu awaye kusumbua na hizi prestations zinafanyika juu ya Yesu. Awesema kama utipe sasa anataka kudevaloriser Yesu.
Biko bamwa biko be mwanzo ndio walikuwa ba mingi. Mwanzo ndio walikuwa ba mingi me avec masiku be wanaenda comprendre kuanza kama wanatukana na angalia kuma mwenye anaweza kia anamchamba mzuri na mwangalia mzuri na ila tu alivunje moyo.
Unawaita hii kizazi cha nyoka.
Hata sio muumini.
Watu wasiokuamini. Bo, batu sasa bangependa bajue mzuri mzuri na Baraka tuko toujours na maconfusion na wewe. Bo, watu wanapenda waelewe mzuri. Huko Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio.
Bo, na wewe ni Yesu gani sasa? Labda na tumalizie pale.
Na mimi ndio mwalimu.
Yesu mwalimu.
Mwalimu wa Kongo.
Kongo mzima.
Mwalimu wa Kivu.
Asante sana.
Ndio.
Bo, watu wangependa wapate hata ka challenge kidogo, hata ka 5 secondes tu, baseme réellement kabisa tuko naye hapa presence. Surtout watu wa Misisi ndio ningependa kujiadresser kwao sana. Juu bali ndio wanakusubiria sana.
Wewe najua unajiuliza huyu jamaa mbona avae vizuri kama yeye kweli? Niliwaambia nimetoka kwenye agano la kale, niko kwenye agano jipya. Mimi ndiye Bwana wa mabwana, yani PDD, Bwana wa mabibi Batazari. Niliwaambia nitakuja kama rasta na nimeshakuja. Wewe kizazi cha nyoka. Okay.
Asante sana, tusimalize utamu. Hiyo inapendeza sana. Vraiment tunasema asante sana na tunawashukuru sana vraiment kwa kutuconsoler hapa kwetu Baraka na kututoa mpsikosi. Vraiment hata presence yenu hapa peut-être na ka solution kamani kakaonekana. Sidhani kama ushafika na ushasikia kamoya kaikadidia hivi kaperdi kamoya.
Hakuna, sijasikia.
Hakuna. Kama unaona mnakia tuconsoler na mnatuletea ka amani kidogo. Bo, neno lako basi ya mwisho kwa shabiki yako kwanza na batu yote ya Baraka.
Baraka, yaani nasema asante mapokezi mlionipokea.
Ndio.
Yamechukua kama maneno yaani wa kila siku, maana nilipokuwa kule watu wananiambia wanakutaka njoo wewe. Nilijisikia furaha. Nilijisikia furaha maana sio mzaa mtu ambao hujawahi kufika fasi alafu kufika watu wanasema namtaka, tunamtaka ndio mtu fulani.
Ndio.
Nilijisikia raha sana. Endelea kusema tu asante. Support.
Asante sana.
Ndio.
Boom. Asante sana mpendwa mtazamaji pote ambapo unakwenda kutufuata ni hapa. Tumefika mwisho wa kipindi hichi cha muziki na burudani tukiwa naye Richmond aka Jesus Mwalimu ndo anavyojiita hivyo, na imani kwamba kwa utamu utamu na imani umeweza kuupata. Anasema kwa watu wa Misisi msubiri, pia watu wa Baraka mjiandae, maana atarudi tena hapa, lazima tuendeleze na hizi burudani. Like, kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kazi zetu. Tunahitaji kuwa bora zaidi ya jana.